Ya mabingwa wa kihistoria klabu ya Yanga Sports Club kuelekea katika mchezo muhimu, wataweza kuwakosa wachezaji wao muhimu kabisa katika mchezo huo wa hatua ya awali katika michuano ya ligi ya klabu bingwa Afrika, na sababu ni kuweza kukosa ITC. Lakini kocha Nasreddine Nabi ameweza kupambanua na kuweza kupata mbadala wa wachezaji hawa. Kwanza tutambue sababu ambazo zimeweza kuwafanya wachezaji hawa Fiston Mayele, Djuma Shaban pamoja na Khalid Aucho kuweza kukosa mchezo huo. Kwa upande wa Fiston Mayele na Djuma Shaban, mikataba yao ilikuwa inaisha Agosti 31 na klabu ya Yanga Sports Club wakaweza kupeleka katika klabu yao maombi ya ITC na wakaambiwa wasubiri, lakini walivyoambiwa wasubiri Agosti 31, dirisha la CAF likafungwa na Yanga Sports Club wakaweza kutuma maombi, na hicho ndio kitu ambacho kimeweza kuwakwamisha. Lakini kwa upande wa Khalid Aucho kulikuwa na mgogoro na klabu yake ya El Makasa, lakini kesi ikaendelea na FIFA wakaweza kutoa uamuzi kuwa mchezaji huyo yupo huru, na hapo dirisha la usajili lilikuwa lishafungwa. Hizo ndio sababu ambazo zimewafanya wachezaji hawa kukosekana. Lakini ukiangalia wachezaji hawa hapa, Fiston Mayele, Djuma Shaban pamoja na Khalid Aucho, kwa upana wa kikosi cha klabu ya Yanga Sports Club ambacho kinaongozwa na Nasreddine Nabi, basi mapengo ya wachezaji hawa yataweza kuzibwa na wachezaji ambao walikuwa mwanzoni, na tunaona wachezaji hawa wameweza kusajiliwa kwa dirisha kubwa la usajili ili kuweza kuleta nguvu katika kikosi cha Yanga Sports Club. Ukiangalia nafasi ya Djuma Shaban, unaweza kuona mchezaji mzawa Kibwana Shomari ambaye amekuwa na mwendelezo bora kabisa na wana Yanga wanamwamini, na katika mchezo huo hapo dhidi ya Rivers ataweza kuonekana na wampe tu ushirikiano wa kutosha licha ya kuwa na uzoefu mdogo katika michuano hiyo ya kimataifa, lakini itabidi iwe hivyo kutokana na sababu hizi zilizoweza kuwakuta wachezaji hawa ambao walikuwa wanatakiwa kukava nafasi hizo. Lakini kwa upande wa Fiston Mayele, nafasi ambayo anacheza kuna wachezaji bora zaidi akiwemo Yakuba, lakini pia Fiston Mayele ni mshambuliaji na wachezaji wengineo, kwa hiyo wataweza kukava nafasi yake. Lakini upande wa Khalid Aucho kuna Mukoko Tonombe Ticha ambaye katika msimu uliopita ameweza kufanya vizuri kiasi cha kuweza kupewa tuzo na klabu yake kuwa ni mchezaji bora wa klabu ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona kuwa kama mapengo yao ya wachezaji hawa yataweza kuzibika kutokana na jinsi ambavyo kikosi hicho cha Yanga kimekuwa bora zaidi. Bwana, usisahau kusubscribe.